Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ijue Parokia Yetu. Leo tupo katika parokia ya Nyamongo. Mbele yako ni mwenyekiti wa parokia hii ambaye atakwenda kutuelezea kwa ufupi historia ya parokia hii, lakini pia mafanikio walioyapata na miradi walionayo, lakini pia atatushirikisha changamoto zilizopo au walizozipitia na namna walivyofanikiwa kukabiliana na changamoto hizo. Mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kipindi hewani ni kipindi Ijue Parokia Yako. Tungependa kufahamu machache kupitia parokia hii ya Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu Nyamongo. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristu. Jina langu naitwa Nicodemus Julius Keraryo. Karibu, karibu Nyamongo. Kwanza kabla ya kuelezea parokia yetu. Parokia Nyamongo ipo katika dekania ya Tarime, Jimbo Katoliki Musoma. Parokia hii kabla ijawa parokia imekuwa ni kigango kwa miaka mingi, ambapo tulikuwa chini ya parokia ya Rosana na baadaye Nyamwaga na baadaye tukawa tunahudumiwa na parokia ya Rogoro. Lakini parokia zote hizi ziko katika jimbo Katoliki Musoma. Na baada ya hapo, baada ya mipitio mingi kama unavyojua nyakati zinazopitia mpaka parokia ipate sifa ya kuwa parokia, tulikuwa parokia teule au parokia ndogo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1991. Wakati huo tulikuwa tuna baba yetu askofu anaitwa Justin Samba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Baadaye tumekaa kwa kipindi kirefu kidogo. Tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2006 ndio tulisimikwa kuwa parokia rasmi. Kwa baada ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2006 Nyamongo ikawa parokia rasmi, na wakati huo tulikuwa na baba mlezi ambaye alikuwa anatusimamia jimbo Katoliki Musoma, Anthony Mayala, akiwa ni askofu wa jimbo kuu la Mwanza. Kwa wakati kipindi chote hiki ambacho tumekuwa kama parokia, tumejitahidi kuhakikisha kwamba parokia yetu inajitegemeza kimwili na kiroho. Nyakati zote hizi sisi kama walei na kushirikiana mababa tumejitahidi kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa na ukomavu wa kiimani, lakini wakati huo huo tunaendeleza parokia yetu kiuchumi. Hata hivyo, parokia yetu hii ya Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu Nyamongo inahudumiwa na mapadri wa shirika la Mitume wa Yesu, Apostle of Jesus. Lakini pia tuna watawa wa kike hapa, masista wa shirika la Evangelizing Sisters of Mary. Kwa hiyo mashirika haya yote yanatulea kiimani hapa, lakini pia wanatusaidia katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya parokia yetu.
Labda mwenyekiti, unaweza kutusaidia mpaka kufikia hii ni idadi ya mapadri waliokwisha pita katika parokia hii?
Kabla ya shirika la Mitume wa Yesu tulianza na mapadri wa shirika la Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu. Alikuwa anaitwa Padre Faustin Asenga. Yeye ndiye aliyekuwa padri wa kwanza kwa maana ya wakati tukua kama parokia teule. Faustin Asenga ameshiriki kwenye uanzishwaji wa parokia teule hii na kusaidia masuala mbalimbali ambayo tulikuwa nayo hapa, na baadaye baada ya yeye kuondoka sasa, kwa busara za baba askofu akaleta shirika lingine, shirika la Mitume wa Yesu, na ndio shirika hilo kuanzia mwaka kuanzia parokia hii imekuwa parokia kuanzia mwaka 2006 mpaka leo tunahudumiwa na mapadri wa shirika la Mitume wa Yesu. Pamoja na hivyo tumesema kwamba mashirika haya yametusaidia parokia yetu hii kuendeleza katika swala la kiimani na kimwili kwa maana ya kiuchumi. Hata hivyo parokia yetu inakadiriwa kuwa na Wakristo wasiopungua 10,000 kwa maana ya Wakristo wabatizwa na wanaopokea sakramenti zote. Hata hivyo parokia yetu ya Nyamongo ipo katika eneo ambalo sisi Nyamongo hapa tunaishi Wakuria, lakini kwa sababu tuna eneo ambalo sasa lina kiwanda kwa maana ya mgodi, parokia yetu sasa ina wakazi wa makabila mbalimbali wanaoishi katika maeneo haya ya parokia Nyamongo. Kwa hiyo hatukai wakazi kwa maana ya wazao wa Kuria peke yake, bali sasa hivi Nyamongo ni mji mkubwa ambao una wakazi wengi. Hata hivyo parokia yetu ina vigango 9 vilivyozunguka mji wa Nyamongo, lakini pia tuna jumuiya 13 katika parokia yetu hii.
Ni kwa namna gani mmeweza kuhamasisha uwepo wa amani katika eneo hili? Maana Nyamongo ilifahamika kama eneo ambalo ni la mapigano kulingana na mgodi uliopo na mwingiliano wa watu. Ni kwa namna gani sasa kama viongozi wa parokia mmeweza kuweka hali ya utulivu na amani iliyopo mpaka sasa?
Kwanza ambacho nataka kukueleza kama mwandishi kwamba mtazamo wa watu, hizo ni notion ambazo ni mbaya, kwamba jamii ya Nyamongo ni jamii korofi. Hapana. Jamii ya Nyamongo ni watu wastaarabu kabisa, na ndio maana unaona leo parokia hii imekuwa, nadhani itakuwa ni moja ya parokia bora katika jimbo la Katoliki Musoma. Maeneo ya kusema kuweka notion za watu wakorofi, jamii yoyote na watu wakorofi, lakini Wakurya ni watu wastaarabu sana, na ndio maana hapa tutoe wito kwa waandishi wa habari na watoa taarifa kwamba jamii za Wakurya si jamii korofi hata siku moja. Ni watu wanaopenda amani, ni watu wanaopenda maendeleo, japokuwa katika jamii yoyote, iwe ni Wachaga, iwe ni Wajita, Wajaluo, watu gani, wapo watu wachache ambao siku zote katika mitazamo yao ni watu ambao wanapenda tafsiri za ugomvi ugomvi, lakini kwa maana ya jamii ya Nyamongo ni watu walioelimika, ni watu wastaarabu, na ndio maana mpaka leo tuna mgodi hapa wa North Mara, mgodi wa dhahabu wa North Mara unaomilikiwa na kampuni ya Barrick. Hao wazungu wamekaa hapa na zimepita kampuni nyingi ambazo zinamiliki mgodi huu, lakini pia kuna wafanyakazi nadhani wasiopungua karibu 10,000 pamoja na wakandarasi wazawa ambao wote wanafanya kazi kwenye jamii hii na watu wanaishi katika maeneo haya na hakuna madhara yoyote yaliyotokea, kwa maana kwamba kuna shughuli za kuna habari za vurugu na mtazamo kama huo. Na ndio maana parokia yetu imeweza kuendelea kwa sababu jamii ya hapa si jamii korofi, bali jamii inapenda amani sana.
Umezungumzia swala zima la uchumi. Ni miradi gani ambayo kama parokia mnayo?
Jambo la kwanza, sisi kama parokia tulifata maelekezo ya sinodi ya kijimbo. Ukisoma sinodi ya jimbo la Musoma kwa sura ya 3 ukurasa wa 44 mpaka 47 inaelezea namna parokia kwa maana ya kamati tendaji pamoja na hierakia wanaweza kusaidia parokia kujitegemeza kiuchumi. Kwa hiyo kupitia sinodi ya kijimbo kwa maana ya sinodi Musoma ya jimbo letu la Musoma, kwanza tulikubaliana kwamba hatuwezi kukua tegemezi, tunapaswa kujitegemea kiuchumi. Kwa hiyo jambo la kwanza tulilolifanya ni kubuni miradi endelevu, hizi livelihood projects ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kama parokia kujiendeleza. Kwa hiyo katika parokia yetu kwanza tuna mradi wa ng'ombe wa kisasa, kwa maana ng'ombe wa maziwa. Tuna ng'ombe 6 katika parokia yetu hii. Ng'ombe 6 hawa ni wenye mbegu ile inaitwa Asha na mbegu nyingine ambao wanatoa maziwa ya kutosha katika parokia yetu. Tunaweza kupata maziwa na tukauza ya kutosha. Lakini pia tuna ng'ombe wa kienyeji wa kawaida 23 ambao ng'ombe hawa pia wametolewa na Wakristo hawa hawa. Lakini pia tuna nguruwe wasiopungua 60. Lakini pia tuna bata, tuna kuku, tuna mashamba ya matunda na mboga mboga, lakini pia tuna mashamba ya miti ya kawaida mpaka miti ya mizeituni iko hapa ambayo unasoma kwenye Biblia. Lakini pia katika parokia yetu tunajaribu kuanzisha miradi ambayo inaweza ikaendeleza parokia yetu. Kama sasa tunavyozungumza muda huu, tupo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaanzisha apartments za watu kuweza kupanga, kwa sababu jamii yetu ya Nyamongo na maeneo ya Nyamongo yanahitaji sana nyumba za watu kuishi. Kwa hiyo ni namna pekee ambayo mapadri wetu wa shirika la Mitume wa Yesu pamoja na walei wenyewe, kwa maana kama tendaji na Wakristo wenyewe, wanajitahidi kuunganisha Wakristo na kuwaonyesha umuhimu wa parokia kujitegemea kiuchumi, na ndicho tunachokifanya.
Umezungumzia swala zima la uwepo wa miradi katika parokia. Hali ya usimamizi ikoje na nani anawajibika katika miradi hiyo?
Kuhusu usimamizi wa miradi, cha kwanza ufahamu kwamba kama watu mmekubaliana kuanzisha miradi, cha kwanza ni kutengeneza ile sense of ownership, kutengeneza watu waone miradi ni ya kwao, sio ya kanisa. Ukishazungumza neno kanisa kama taasisi, maana yake miradi hiyo itakufa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi cha kwanza ni kuwaambia watu ukweli kwamba wawajibike kwenye miradi hii, na miradi hii ni ya kwao kama Wakristo, kama walei wakazi wa Nyamongo. Mapadi hao walioko hapa wanaosaidiana na hao walei wanapoanzisha hii miradi na tunashirikiana kuanzisha hii miradi, hawaondoki nayo. Mapadi wa misionari waliko hapa wanakuja wanaanzisha miradi wanaondoka. Kwa hiyo sisi tunaobakia ndio wenye miradi. Kwa hiyo tunatengeneza sense of ownership ambao wao Wakristo wenyewe wanaona miradi ni ya kwao. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunapanga utaratibu wa kutembelea miradi yenyewe.
Mfano kama ng'ombe tulionao huko porini, tumenunua shamba kubwa na tumeweka hao ng'ombe ambao wanaishi. Kwa la kwanza tumewawekea alama inayotambulika, alama ya kanisa, sio alama ya mtu na si alama ya labda padri au mtawa yoyote au kiongozi wa walei. Kwa hiyo zina alama ya kanisa. La pili, kila wiki ambayo tunashirikisha Wakristo katika shughuli za kanisa kwa maana ya usafi, masomo na mambo mengine, tunawapangia zamu hiyo hiyo kwenda kutembelea mifugo. Katika hali hii inatengeneza utaratibu kwamba mimi kama Nicodemus Keraryo, mwenyekiti wa parokia, leo nisikuwepo, wewe ukawa kiongozi au mwingine akawa kiongozi, maana yake atakuwa anaifahamu mifugo. Lakini pia mifugo hii ni ya jamii kwa maana ya taasisi na waamini wenyewe. Hauwezi kutempa na mifugo au na miradi kama hii, kwa sababu kila mtu kama ameshirikishwa, amefanyiwa engagement au ushirikishwaji wa kutosha, maana yake ni kwamba anaona kile kitu ni cha kwake na haina haja ya kuweka ka utaratibu fulani ambako kanatengeneza utaratibu wa uficho. Kwa hiyo kila Mkristo aliyoko hapa anatambua miradi ile na anashiriki kuisimamia. Hiyo ndio mafanikio yetu. Kwa maana kwamba mafanikio hayo yanakuja baada ya ushirikishwaji wa kutosha kuhakikisha kwamba kile tulichokianzisha kinafahamika na kila mtu na kinadumisha wakati wote katika parokia yetu. Na ndio mafanikio.
Katika mafanikio yote yale lazima kunakuwa na changamoto. Labda unaweza kutushirikisha baadhi ya changamoto ambazo mmepitia kama parokia na namna mlivyoweza kusimama.
Kwanza changamoto ni nyingi. Ukiangalia mandhari ya kanisa letu, tulikuwa tuna kanisa ambalo lilikuwa ni dogo kabisa kwanza, lakini baadaye tukawa na kanisa lenye hadhi fulani ya kati kwa maana ya mandhari. Sasa hivi ukiangalia kanisa letu limebadilika sana. Kwa hiyo toka mwaka 2018 nilipokuwa mimi kiongozi hapa tulianza ujenzi wa kanisa. Unafahamu katika jamii yoyote ile changamoto haziwezi kukosa, hasa jambo la kwanza ni michango. Michango ambayo tunakuwa tukichanga, kuna wengine wanaamini michango hata washirikisha kwa mfumo gani, wanaamini michango inafanya kazi vizuri, lakini kuna wengine ambao wana notion zile zile kwamba pesa yao inaliwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo viongozi wote wanakutana nayo. Lakini la pili, changamoto nyingine ni ile kwamba watu wamezoea kupinga, wengine wapo ambao wanapinga kila kitu, mpaka utumie nguvu kubwa sana ya ushawishi ambayo inaweza ikawasaidia watu wakafahamu. Kwa hiyo mnaanzisha kitu kwa watu wengine ambao hawana nia njema au wana nia njema lakini dhamira yao bado haiwaridhishi kwamba kile unachokianzisha kina faida na parokia. Na hii ni kwa sababu labda parokia nyingi na watu wengi ambao, kuacha watu wenye umri wangu, watu wazima wazima kidogo, miaka ya nyuma parokia nyingi zilikuwa zinasaidiwa na wamisionari au wazungu. Sasa hivi hiyo misaada hatuna tena. Kwa hiyo kama walei tunalazimika kushawishi watu kuanzisha, kusimamia na kuendeleza miradi kwa sababu hatuna wafadhili wengine zaidi, sisi wenyewe ndio wafadhili wa miradi tunayoanzisha. Kwa hiyo tumesema changamoto hiyo ya watu kutokuamini kwamba mnachokianzisha ni chema kwa ajili ya taasisi yao. Hizo ni changamoto za kawaida. Lakini ya mwisho, changamoto nyingine ya mwisho ni ile hali ya kawaida tu ya kibinadamu ambapo kwamba parokia zikishakuwa na michango, mnaanzisha miradi na nini, kuna wengine wanakimbia wanaacha kusali, ila mkimaliza kupata mnachokitafuta wengine wanarudi. Kwa hiyo hizi nadhani ni changamoto za kibinadamu ambazo huwa zipo, lakini hazitukatishi tamaa. Kikubwa kama parokia tunajitahidi kuhakikisha kwamba dhamira yetu ni njema, dhamira ya walei ni njema, na tunaanzisha kwa ajili ya parokia yetu, na tunatamani dira yetu ya parokia kiuchumi ijisimamie kimaendeleo, na tutegemeze parokia na tutegemeze jimbo, na tunaisimamia hilo, ndio tunafanikiwa kwa sababu ya msimamo tulionao. Matarajio ya parokia yetu, kwanza sisi tuna dira ya kwetu kama parokia. Tuna strategic plan ambayo tumejitengenezea kama parokia, ambayo mpango mkakati huu kuanzia tunaweka mpango mkakati wa miaka mitatu mitatu, ambapo matarajio yetu ni kwamba tunasimama katika dira ya parokia, lakini pia dira hiyo ambayo haikinzani na dira ya kijimbo. Kwa hiyo moja katika masuala ya kiimani ambayo najua baba atazungumza, kwa maana ya baba paroko wetu, tuna lengo la kuendeleza vigango tulivyonavyo. Tuna vigango 9 na mandhari ya vigango vyetu bado havijaimarika vizuri, na mwaka huu, mwaka mtakatifu, mwaka 2025, tumekubaliana kama parokia kwamba mkakati namba 1 wa kwanza ni kujenga vigango vyetu tulivyonavyo, na hivyo tunajitahidi kwamba tuhakikishe tunaandaa harambee ya pamoja ambayo itatusaidia kama parokia kugawanya mahitaji katika vigango tulivyonavyo ili tuweze kuvijenga. Lakini matarajio mengine ni kuendeleza miradi tulionayo ifikie hadhi ambayo inaweza ikahudumia parokia bila kusubiri msaada kutoka nje.
Lakini la tatu, matarajio mengine ni ya kuwaongeza Wakristo, kwa kuwafikia Wakristo kwa ukaribu, ili waone parokia yao na ni sehemu ya kukimbilia kiimani, lakini pia waone parokia yao ni sehemu ambayo inawasaidia kukua kiroho, lakini pia waone parokia yao ni sehemu ambayo inaaminika, na ndio maana tunafanya vitu vingi hivi ili kuwasaidia watu kwa pamoja. Na nitoe wito tu kwa parokia nyingine kwa kumalizia kwamba hasa parokia zetu za jimbo la Musoma, nitoe wito kwamba cha kwanza ni kwamba tukubaliane, tusimame kama walei, sisi kama walei tusimame vizuri kuhakikisha kwamba tunazisaidia parokia zetu kiuchumi. Lakini la pili, tusaidie parokia zetu kujiendeleza ili walau tunapotokea jambo fulani la kutuunganisha pamoja kama jimbo, tuwe na uwezo wa kuweza kulisaidia jimbo letu na hasa kumsaidia baba askofu wetu Michael Mabuga Msonganzila. Tumsifu Yesu Kristo. Tosha. Karibuni sana parokia ya Nyamongo. Karibuni sana.
Mpendwa mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Niliyekuletea makala hii fupi ni mimi mtayarishaji wako na mtangazaji wako Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Endelea kutazama chaneli zetu kupitia Facebook na YouTube channel ili kupata matukio mbalimbali yanayojiri jimboni Musoma. Idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma, habari na uinjilisti.